Habari kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya usiku kucha ya Israeli kwenye mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah yamewaua watu 18 wakiwemo watoto 14. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya, wakati Marekani ikiidhinisha mabilioni ya dola ya msaada wa ziada wa kijeshi kwa mshirika wake huyo wa karibu kabisa. Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi ya angani ya karibu kila siku mjini Rafah, ambako zaidi ya nusu ya wakazi milioni 2.3 wa Gaza wamekimbia kutokana na mashambulizi kwingineko katika ukanda huo uliozingirwa. Mashambulizi ya kwanza yalimuua mwanamume pamoja na mkewe na mtoto wao mwenye umri wa miaka 3 kulingana na hospitali iliyo karibu na Kuwaiti ambayo ilipokea miili hiyo. Mwanamke huyo alikuwa ni mjamzito na madaktari walifanikiwa kumwokoa mtoto. Shambulizi la pili liliwaua watoto 13 na wanawake wawili, wote wa familia moja, kwa mujibu wa rekodi za hospitali. Shambulizi la Rafah usiku anakwambia lilitangulia liliwaua watu 9 wakiwemo watoto 6. Wakati hayo yakiendelea, baraza la wawakilishi la Marekani limeidhinisha msaada wa dola bilioni 26 ambao unajumuisha karibu dola bilioni 9 kwa msaada wa